Hello, hello, mambo vipi ladies and gentlemen? Sasa katika video ya leo ninaenda kukuonesha wewe mtumiaji wa Cubase jinsi gani unaweza ukafanya setup ya kurekodi mziki ndani ya Cubase kwa kutumia kiti ya AK23 ambayo inakuja na BM800 condenser mic pamoja na V8 sound card. Nadhani katika video zilizopita umeweza kuona jinsi gani unaweza kuunganisha hii setup kwenye kompyuta yako. Basi katika video hii nakuja kuonesha jinsi gani unaweza ka set Cubase ili uweze kurekodi vizuri nyimbo zako au chochote kile unachorekodi. Mara nyingi watu wanatumia Cubase wanafanya mambo ya audio recording. Kwa hiyo hii tutorial ni specific kabisa kwa ajili ya audio recording ndani ya Cubase. Kwa hiyo kuna vitu vichache unatakiwa uweze kuvielewa unavyotaka kurekodi kwa kutumia Cubase. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa hakikisha hapa ukija kwenye drivers kuna driver mbili unaweza kaona hapa. Kuna hii speaker high definition device pamoja na speaker USB 2 device. Hii speaker USB 2 device hii ni ndo driver ya sound card. Lakini sasa ukiwa unataka kurekodi vocals ziwe tofauti zisiunganikane na biti, unachotakiwa kufanya setup cha kwanza kabisa uitoe hii USB 2 device, maana output itoke kwenye speaker HD definition audio device. Hicho ni kitu cha kuzingatia sana unapotaka kufanya kurekodi kwa kutumia Cubase. Hakikisha output playback device ni high definition audio device ndio utakayoiweka hapa. Manake ukiplay kitu chochote sasa kwenye kompyuta yako, let's say hapa nina biti, ukiplay kitu chochote unatakiwa usikie mziki unatoka kwenye kompyuta na sio kwenye sound card. Basi baada ya kuseti hicho kitu, kitu kinachofuatia sasa ni kufungua Cubase. Basi nitafungua Cubase hapa. Cubase. Leo nimeamua nifanye kwa kutumia Cubase 5 kwa sababu watu wengi wanatumia Cubase 5, lakini unaweza kutumia kulingana na version ya Cubase ulionayo haina shida. Lakini nimeona wengi wanatumia Cubase 5, ndio maana hii tutorial nafanya kwa kutumia Cubase 5. Basi tengeneza new project hapo, tutaanza na empty. Weka mazingira vizuri. Okay, tuko ndani ya Cubase 5 na unaweza kaona hapa levels zinasoma vizuri kabisa, manake BM800 condenser mic ipo ina capture sauti. Wewe hapo unaweza usio unaziona hapo kama hujafanya setup vizuri, lakini usijali, ndio kitu ninachokwenda kukuelekeza. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya baada ya kuwa umeweka huku kwenye playback device ya Windows inasoma high definition device na sio USB 2 device, unachotakiwa kufanya baada ya hapo ni kuja kwenye devices then device setup. Kama unavyoweza kaona hapa kwenye my device setup, kuna inaonyesha kwamba input zinaingia kwa kutumia hii microphone USB 2. Nadhani katika video iliyopita nilielezea hizi drivers zinakuwa na maana gani, kwamba USB 2.0 device hii ndo driver ya V8 sound card inayokuja katika AK23 Professional Studio Kit. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe input inasoma USB 2.0 device, alafu output inasoma speaker high definition. Nitakueleza kwa nini. Sasa unapotaka kurekodi nyimbo, andaa earphone yako au headphone yako. Badala ya kuichomeka headphone au earphone kwenye sound card, ukiwa unatumia kurekodi kwa Cubase, utakiwa kuiweka earphone yako kwenye sound card. Earphone unakuja kuichomeka kwenye jack ya kompyuta yako kama hivyo. Kwa headphone ambayo utakuwa unatumia ili uweze kusikia ile beat unapokuwa una record vocal, unaichomeka kwenye kompyuta na sio kwenye sound card. Kwa hiyo mimi earphone yangu nimeshaichomeka wapi? Kwenye kompyuta, sehemu ya earphone. Okay. Kwa hiyo hapo nishaweka mazingira yote vizuri. Yeah. Aha.
Kwa hiyo sasa hivi sisikii chochote kwa sababu nimechomeka hapa kwenye headphone, kwenye kompyuta, na hicho ndicho nachotakiwa kufanya kwamba earphone usichomeke kwenye sound card. Earphone unaichomeka kwenye kompyuta yako, laptop au desktop. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, njoo kwenye control panel. Control panel itakupa hii window ambayo ni ya msingi kabisa unapotaka kurekodi vocals kwenye Cubase. Hii Windows ndio itakao kuwezesha sasa ku separate ile vocal recording ingie separate na beat. Unachotakiwa kufanya hapa kwenye hii Kibaha cha kwanza ambacho kina indicate output, unatakiwa direct sauti iende kwenye speakers high definition ambayo ni driver tuliyoiona huko kwenye window huku mwanzo. Ukisha direct sauti iende kwenye hiyo output, unakuja hapa kwenye input. Kwenye input unaiambia itumie microphone from USB 2.0 device, ambayo hii ni microphone kutoka kwenye V8 sound card. Yeah, yani huo ndo uchawi pekee unaweza kufanya hapa ili kuweza kuseparate audio recording iingie tofauti na ile beat. Kumbuka V8 sound card ni sound card ndogo kwa ajili ya matumizi tu ya kawaida ya kuwekea sauti. Kwa hiyo ili kufanya vitu vikubwa hivi vya audio processing inahitaji ufanye setup kama hii. Kwa hiyo sasa ukishafanya setup kama hiyo, save kila kitu. Yeah. Hem, tufanye majaribio sasa ili uweze kuiona. Nitaweka track mbili hapa. Nitaweka track mbili hapa. Nitaweka track mbili. Moja hapa ya juu nitawekea hiyo beat yangu. Hii ya chini nitajaribu kurekodi vocals. Tuone zinaingia vipi. Okay. Nitakuja hapa nikamate hiyo beat. Yeah. Mimi bwana sio mpiga biti, kwa hiyo okay. Nimechukua tu hii from random. Okay. Haya. Haya, beat imeingia hapo. Niki playback nitakuwa na uwezo wa kuisikia kwenye headphone. So nitabonyeza play. Yeah. Okay, baada ya kufanya hiyo setup kwamba unaweza ukaisikia sasa beat vizuri, kinachobakia sasa ni kurekodi kwenye channel zingine kama ambavyo unaweza ukafanya tu kwenye sound card kubwa yoyote. Hii ni trick, tunatumia V8 sound card, tunarekodi audio vizuri. Kwa hiyo let's say nataka nirekodi vocal. Nitakuja hapa kwenye record.
Yeah. Aha. Yeah. Ah. Taralam. Tararararanta. Ta-taram. Dun dun. La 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 la. Woo! Ah, here we go. Yeah. Oh. Woo! Yeah.
Okay. Mimi sio mwimbaji bwana. Mimi just a normal guy. Sijui kabisa kuimba, lakini kidogo tunakuwa tunaelewa hizi system za production. Kwa hiyo bila kupoteza muda, sasa tuangalie je, imerekodi separate?
Yeah. Aha. Yeah. Aha. Ah.
Nadhani unaweza kaona
Taralam.
ambapo vocal imeingia separate.
Tararararanta.
Sasa unaweza kaanza kujiuliza, tumesolve tatizo kwa sababu by default V8 sound card inakuwa inaziunganisha hizi sauti na beat kwa sababu ilitengenezwa kwa ajili ya broadcasting. Sasa kuitumia kwa ajili ya vocal recording, ukifanya setup ambayo nimekuelekeza unaweza ukawa Umesolve tatizo. Kwa hiyo mtu angalie, je, vocal iliingia peke yake? Nitakuja ni mute hapa hii beat, then tuta playback.
Yeah.
Umeona?
Aha. Yeah.
Oh. Ta-da-lam, ta-da-da-da-dun, ta, ta-da-dum, dun, dun.
Okay, tuirudishe beat. Umeona? Kwa sasa kwa kufanya hivi.
La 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 la.
Kwa kufanya hivyo unaweza sasa ukaanza ku manipulate your vocal, ukaanza kuedit vitu mbalimbali kulingana na your skills of editing. Unaweza ukaja ukafanya mambo mengi zaidi. Nadhani hiki ndo kitu music audio producers and artists wanataka kufanya kwa setup hii. Kwa hiyo hapa unaweza ukaongeza sasa channel nyingi, labda vocal 2, vocal 3, ni wewe tu ukazidi kuwa creative na vitu vyako. Yaani rekodi sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu hapa tayari tumeshafanya setup. Unaweza ukaendelea kusikiliza ulichokirekodi wakati huo kuwa na uwezo wa kurekodi on top.
Oh. Yeah.
Yeah.
Aha.
Aha, aha.
Yeah.
What up, what up? Oh.
Let's go, let's go.
Ta-da-lam, ta-da-da-da-dun, ta, ta-da-dum, dun, dun.
Man. Aha. Yeah. Aha. Ah.
La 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 la.
Woo!
Come on.
Ah, here we go. Yeah. Oh.
Sorry, nimekuja nimerekodi hapa juu tu undo hicho kitu. Lakini as you can see kwamba unaanza kupata composition. Umeona? Inaanza kujaa.
Oh. Yeah.
Yeah.
Aha.
Aha, aha.
Yeah.
What up, what up? Oh.
Let's go, let's go.
Ta-da-lam, ta-da-da-da-dun, ta, ta-da-dum, dun, dun.
Man. Aha. Yeah. Aha. Ah.
Man. Kwa hiyo ni issue tu ya kuwa creative. Hiki ni kifaa cha bei nafuu kabisa, 249,000 pekee unapata hii setup nzima na unaweza ukafanya haya manuva. Kwa hiyo si lazima upate mamilioni ya pesa ili uanze kufanya audio recording. Kwa kutumia hii V8 sound card pamoja na BM800 condenser mic vinavyopatikana ndani ya AK23 Professional Studio Kit, unaweza ukaanza kufanya maajabu makubwa tu kwa vifaa hivi vya kawaida kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote, labda unatumia another digital audio workstation, utanijulisha, tutaandaa video maalum kabisa ili kukuelekeza jinsi gani unaweza kufanya setup. So until next time, bye bye.